Zai mamangu, najua kabisa kama kweli wewe unanipenda na mimi nakupenda pia. Yaani kiufupi tunapendana mamangu. Mi labda nisikufiche kitu. Nilijua kabisa kama utakuja sehemu tulivu kama hii. Sasa nikutoe hofu, sitokuacha milele na milele, kwa sababu mtoto mzuri kama wewe, una kasoro yoyote. Nakupenda sana Zai. Ah, mashallah jamani, nikigusagusa mikono yako hii najiona kama nipo kitandani vile na wewe. Kikweli Mungu alinde penzi letu Zai. Ah, Mungu jamani kanipa mtoto mzuri. Ah. Kuba babake. Wawe mtipile sijui mtopolo sijui mtinani. Wewe unanichukuliaje yani mimi? Unanichukuliaje na kuuliza? Bwana niletea mambo meusi. Yaani mimi nimekuja hapa vizuri na kuelekeza shida yangu kwamba bwana mimi nampenda mwanamke fulani. Umemchungulia kwenye magorogoro yako hapo umeona kwamba mimi demu nampenda mkali, kwa hiyo unaona wewe ndo kamsalandie wewe. Alafu mimi sasa unamtuma kile kinyago chako si msukule wako yule. Mtu gani anakuja pale mshamba ndugu yangu anavaa dera na maraba miguuni afu ndo unaniletea mimi? Oh, nisikilize ujue mimi mtu mbaya ndugu yangu. Usitake kujua upande wangu wa pili upoje. Namtaka Zai wangu.
Sikiza nikwambie wewe kijana. Sawa. Ulichokifanya umekikosea. Unakuja kunipa mimi lawama, unataka nifanye nini? Ulichokifanya umekikosea.
Nimekosea nini?
Una uhakika ulichokifanya ni sahihi?
Ndio. Toba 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 toba. Ubigire katokea wapi tena ndugu yangu? Imezima. Sasa mtaalamu, sikiliza ndugu yangu. Unajua bwana mimi ndo nimefeli. Kiukweli kwanza samahani nimekuja hapa na kufokea usije ukanifanya kitu kibaya. Najua kiukweli mimi ndo nimezingua. Sasa mimi sijui ubonge katokea wapi ndugu yangu. Kumbe alipokanyaga dogo na yeye kaja kakanyaga pale pale. Sasa mimi nilikuwa naomba tu ndugu yangu unigee marekebisho mengine niende mwanangu nikafanye.
Naomba uondoke.
Eh?
Naomba uondoke. Sina tena namna ya kufanya na sina tena kitu kingine. Naomba uondoke. Naomba uondoke kijana.
Sasa ndugu yangu wewe si mtaalamu, niondoke vipi? Sharti nimekosea, basi ndugu yangu rekebisha, fanya mambo nifanye tena.
Hata kama ninao uwezo wa kurekebisha siwezi nikakurekebishia, naomba uondoke.
Sasa na huyo bonge vipi sasa?
Siwezi tena kukusaidia kitu chochote, naomba uondoke. Sina tena cha kukusaidia.
Shoga yangu, yaani bora tu ulivyorudi. Yaani kwanza nilikumisi.
Hata mimi nilikumisi pia shoga yangu.
Kwa shoga yangu hapa nimekuita kuna jambo langu.
Jambo gani tena hili?
Kitu ambacho nimekuitia kuhusu kaka yako.
Kaka yangu kafanyaje? Maana yule mtu wa matukio aishi na matukio hiyo.
Amna, hajafanya kitu.
Niambie.
Yaani mimi nilikuwa naomba unisaidie kitu. Mimi nilikuwa namhitaji kaka yako.
Unamtaka kakaangu kivipi?
Nilikuwa nataka niwe na mahusiano naye ya kimapenzi.
Sasa unampenda kakaangu. Unampendea nini yule kakaangu mwizi kibaka? Muda wote yule ana uwezo wa kufa. Maana kila sehemu anakimbizwa yeye, kila sehemu anatajwa yeye kwa mambo yake machafu. Unampendea nini kakaangu? Utamweza kweli?
Bwana, mimi naomba unisaidie. Mimi naijua ndio tabia yake, lakini mimi namtaka hivyo hivyo tu. Mimi na mimi nikiwa naye anaweza akabadilika.
Haya bwana, kwa kuwa umempenda mwenyewe, mimi sina budi nitakusaidia kwa sababu wewe shoga yangu.
Una uhakika shoga yangu atakuelewa? Maana kuna kijana hivi nilimtuma aende akaongee naye, lakini yani majibu alioletea kusema kweli yani hajaniridhisha kabisa.
Yaani shoga yangu, kwa hilo ondoa shaka. Yaani yule ananielewa, ananisikiza na ananiheshimu kwa kila kitu. Yaani wewe fanya kama ushampata yani. Yaani hilo ondoa shaka shoga yangu, wala usiwaze. Toa hofu.
Sasa shoga yangu nakuamini, naomba yani ujitahidi, yani ujitahidi. Ukifanikiwa shoga yangu, kwanza nina zawadi yako. Yani nikipata tu majibu mazuri nina zawadi yako.
Zawadi gani tena hiyo? Mbona nitamaanisha kama sasa hivi ndo niende yani.
Surprise. Wewe ukishafanikiwa ukileta tu majibu mazuri, mimi nitakupea zawadi.
Sawa, usiwaze, ondoa shaka. Imeisha hiyo.
Sasa shoga yangu nitashukuru, maana nimehangaika.
Yaani fanya kama umempata. Yaani ndio ushampata uko naye, usiwaze.
Maana kuna kipindi hivi kakangu alimpigaga kakaako.
Kisa tena.
Si alinikuta nipo naye. Tulikuwa tu tunaongea hivi, kamvamia tukaanza kumpigania hapa na wazo, sasa kama atakubali.
Wewe ondoa shaka, hiyo imeisha. Mimi nitaongea naye vizuri, atakuelewa tu. Au wengine labda walikuwa hawamuelewi vizuri.
Basi shoga yangu nakuamini, yani fanya hivyo, yani nitafurahi.
Sawa, ondoa shaka. Limeisha hiyo mpenzi changu.
Haya, poa.
Haya, poa.
Oh, oh, oh. Tazama, fedheha imenikumba, tazama, kifo kimeniandama. Mona Lisa umeniponza we, umeniponza. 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 Ulisema nikurumie, penzi nikupe, niko mwenyewe, ukaniomba tuendelee, mimi na wewe tusiachane, nikanasa kwenye mtego wako na nikajiona mvuvi kumbe chambo. Ona sasa natapatapa, nimekwama, zile raha zimegeuka karaha, natetema. Mona Lisa umeniponza we, umeniponza. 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 Umeniponza, umeniponza.
Kaka, hivi unajua kuwa Zai ni mwanamke anayekupenda sana. Alafu isitoshe ni mwanamke mwenye heshima, ana adabu. Mimi naona anakufaa kaka. Mkubalie. Anakupenda sana Zai.
Sister, ujue mimi sio kama sihitaji mwanamke. Alafu isitoshe sister, mimi nakula, nashiba, napambana. Pia vile vile na fight ninavyojua mimi ili mradi niendelee kuishi hapa mjini. Lakini sister, yule Zai unayemzungumzia hapa, mimi sina hisia naye. Alafu isitoshe sister, mimi Zai kasha kuniletea kaka yake hapa, wakanipiga wakaniumiza, yani nusu tu aniue sister. Sasa nikawa najiuliza kama Zai amepanga plani yeye na kaka yake waje hapa nyumbani wanipige waniumize, au ni kwa sababu nilikuwa namkatalia mimi nisiwe naye. Lakini pia vile vile sister, Zai mimi sio chaguo langu bwana.
Sasa kaka, umri nao unaenda. Na mimi pia nahitaji niitwe hivi.
Wewe umri unaenda, ukiangalia hapo una hata mtoto, unahitaji na wewe na familia yako. Mkubalie tu Zai ya wifi yangu kaka. Zai kwanza ana maisha mazuri, anaweza akakukwamua ukatoka kwenye hilo swala lako la kuiba kaka. Hayo maisha unaishi au unayapenda sio mazuri kwako.
Kidawa, kweli mimi mwizi naiba na kaba, lakini usione nafanya yote hayo Kidawa. Mimi nikwambie tu kweli dada yangu kwamba yote haya nayafanya, naiba na kaba kwa sababu ya mwanamke ambaye nampenda. Mimi Kidawa, kuna mwanamke ambaye nampenda, yani yupo katika moyo wangu Kidawa, lakini sio Zai. Mimi siwezi kuforce moyo wangu mimi umpende Zai.
Wewe mwanamke unayemzungumzia unaweka kuwa anakupenda. Zai ndio mwanamke sahihi kwako. Kaka, mkubalie Zai.
Kidawa, kwa kweli ni dada yangu, tunaheshimiana na kuheshimu na sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Lakini kwa kweli dada yangu Kidawa, huyo Zai unayemzungumzia kwa kweli, mimi hayupo katika moyo wangu. Hivyo tu nikwambie dada yangu, mimi haiwezekani mimi kuwa na Zai. Alafu isitoshe, sio kama simpendi Zai au sio kama sihitaji kuwa na Zai. Zai mimi kakake kashanionya vikali, kashaniambia mimi nisiwe karibu na mdogo wake. Hivyo basi ndo napelekea moyo wangu mimi nashindwa kumpenda Zai. Lakini pia sister, moyo kazi yake ni kusukuma damu, na siwezi kuforce moyo wangu usukume hisia za Zai. Mimi moyo wangu uko tayari kusukuma tu mambo yangu na mishemishe zangu ambazo nazifanya hapa mjini. Kwa hivyo sister yangu mimi siwezi kuwa na Zai. Kwa hilo utanisamehe sister yangu.
Kweli Zai unampata mtu asiokuwa na kucha makubwa.
Mahaba unayonipa nafanya nipagawe, najihisi raha tupu nikiwa nawe. Nipe nipe penzi ni chachawe, tena nipe penzi ni chachawe. Unaponikisi kwenye shavu unaamsha hisia zangu, mapenzi moto unayonipa unanifanya nilewe, ya dunia na sahau, nahisi pepo ni yangu yangu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non.
Kila nachofanya nahisi kama sina bahati, machozi kwangu, maumivu kwangu, mwenzenu hayaniishi. Nilijua unanipenda, nikakupa moyo, haya machozi atanifuta nani? Ya dunia mapito, hayo yote ukujua, umeniacha mwenzako, moyo umeuchubua. I wish mapenzi yangekuwa ni ndoto, ningeota, ilo siwezi, nimebaki njia panda, sielewi. Njia panda, njia panda, ah, njia panda, njia panda, ah, njia panda, njia panda, mwenzenu nimebaki njia panda, hata mbele sioni, njia panda, nilimpa moyo njia panda, kaniacha peke yangu njia panda, mapenzi yananiliza njia panda, mapenzi yananiumiza njia panda, oh, oh, oh.
Ananiliza.
Tulia.
Wewe kaka, unataka kupiga mtoko na jiwe?
Wewe Zai. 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 Zai, kumbe ni kweli mpumbavu. Ulikuwa unafanya nini huko ndani?